BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Takwimu za mapato na matumizi za kaya maskini zinaonyesha asilimia 25.7 ya Wazanzibari wapo katika umasikini wa mahitaji ya msingi, ila mfuko huu hautomwacha mtu bila kupata huduma za msingi na zilizo bora. Huu ni mfuko wa afya kwa Wazanzibari wote. Serikali haitaki kuona mtu anauza rasilimali zake kwa ajili ya kupata huduma za matibabu. Yasin Ameri Juma, mkurugenzi mkuu mfuko wa huduma bora za afya Zanzibar, amesema hayo mara baada ya kusimamia mwenyewe zoezi la kutoa elimu kwa baadhi ya wafanyakazi wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar.
Uzoefu ambao wanachama wamekuwa wanao kabla ya mfuko huu na sasa hivi ni uzoefu mpya ambao wanakwenda nao. Kwa hivyo kwetu sisi tumepokea kwamba ni changamoto ambazo wametupa wanachama wetu, na sisi namna gani tunaweza kwenda kuzifanyia kazi ili mwishowe manake yale matarajio yao waliokuwa nayo yaweze kufanikiwa. Lakini ninachokiona kikubwa, unajua katika utaratibu mzima wa uanzishwaji wa mfuko huu ulikuwa na utaratibu wa wategemezi. Na wategemezi kama tunavyoona kwamba ambazo ni hoja ambazo zimekuwa zimeulizwa sana, kwa maana tumeanza na watoto wa kuzaa na bahati nzuri tunakwenda na watoto wa kulea. Kama tulivyotoa maelezo yetu kwamba kila mmoja anategemea kwamba akishatuletea sisi mtoto wake wa kulea, kwa hivyo tumpokee kama alivyoletwa. Lakini kiutaratibu sisi lazima tuweke mazingira na mifumo ambayo ya kumtambua huyu mtoto kweli ni wa kulea, ikiwemo ni utambulisho wake kwamba huyu kweli ni mtoto wa kulea. Lakini tunapozungumza vile vile kwamba huyu ni mwenza au mzazi, tumeanza sisi na watu ambao wapo katika sekta ya umma, tumewasajili wachangiaji. Sasa mtu anaweza akaona kwamba kwa nini mimi mwenza wangu hayumo au mzazi wangu hayumo. Huu ni utaratibu, kwa sababu katika sheria imeelezwa wazi kwamba huyu mwenza au mzazi lazima awe hayupo katika sekta ya umma, sekta binafsi, sekta isiyo rasmi na hana uwezo wa kuchangia.
Mkurugenzi ametumia nafasi hiyo kueleza ubora na utofauti wa mfuko huo pamoja na mambo mengine, lakini umezingatia utamaduni wa kusaidiana na hali ya uzazi katika familia za Kizanzibari kwa kuondoa idadi ya watoto tegemezi kupata huduma, kutoa huduma zaidi kuliko biashara na hata baadhi ya dawa ukilinganisha na mifuko mingine.
Tuseme kwamba mfuko huu kwanza ni wa hifadhi ya jamii. Una lengo la kuhakikisha kwamba jamii yote ya Wazanzibari inahakikishiwa kwamba wanapata huduma bora za afya. Lakini huo ni jambo moja. Lakini utofauti mwingine, mfuko huu umeondosha ukomo wa watoto wa kuzaa ambalo hulipati katika mifuko mingine. Kwa hivyo upande wetu sisi, kama wewe idadi utakayokuja nayo utakayokututhibitishia kwamba hawa ni watoto wa kuzaa, basi sisi hao tutawachukua. Lakini jengine utofauti, sisi tunaangalia huduma zaidi, hatuangalii mfuko umepata faida gani zaidi. Na ndio maana juzi tulikuwa tuna jambo ambalo tumelifanya katika uongozi wa mfuko kwamba kuona kwamba kuna dawa katika utaratibu, kumbe mifuko mingi inakuwa haimo hiyo dawa tayari, ambayo inatolewa hasa kwa wale ambao wanapata ajali tayari, ya kuzungumzia swala zima la tetanus, anti-tetanus. Kwa hivyo swala hili tumelizingatia na tumeona na tumepata ushauri na tayari tumeingiza dawa hii katika utaratibu wetu. Kwa hivyo mwanachama anaweza kwenda kupigwa hii sindano ya kukinga ya tetanus, na sisi ndo azma yetu kwamba kila tunapoona huduma nyingine ambayo inawasaidia wananchi wetu basi iweze kuwasaidia, kwa sababu lengo ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma zilizo bora, si nyingine kwa kweli.
Kwa upande wake, afisa usimamizi mfuko huo Dr. Habiba Sultani Mbwana amesema watahakikisha kuwa wanachama watapata huduma bora na kuwataka watoa huduma kutowasumbua wanachama, sambamba na kuwakumbusha wanachama utaratibu wa kuanza kupata huduma ngazi kwa ngazi.
Kwa hiyo nashauri pia wanapokwenda kupata huduma, watoa huduma watoe dawa bila kutoa usumbufu kwa wanachama. Lakini pia naomba kusisitiza pia kwa watoa huduma wasiwasumbue wanachama kwa kuwarudisha kwa kukosa dawa. Wahakikishe wao wanapata dawa au katika vituo vyao wanaweka dawa kulingana na miongozo ya matibabu kutoka Wizara ya Afya. Kwa hiyo hiyo ni rai yangu kwa watoa huduma kuhakikisha dawa zinapatikana kulingana na matibabu Stahiki. Lakini niombe pia wito kwa wanachama ambao wanaenda kupata huduma, wahakikishe wanapewa dawa kulingana na matibabu yao na wasiruhusu usumbufu, kwa sababu hatuhitaji wanachama wapate usumbufu kwa kutokupata dawa.
Nao washiriki waliopata elimu hiyo wameelezea vile walivyofaidika na elimu hiyo na kila mmoja alivyoelewa na baadhi ya changamoto ambazo wanaziona.
Changamoto kikweli ni kutowafanyia kazi hawa wazee wetu, kwa sababu utakutia mimi nina kazi lakini mzee wangu ni mjane, kafiwa na mume, kwa hiyo mimi ndo ananitegemea. Kwa hiyo ambapo pale ambapo nimeshamsajili mimi mwenyewe, kwa hiyo ingekuwa ni bora zaidi hawa wazee wangewaingiza na wao kwa uharaka haraka ili wawemo kwenye hii bima, ili na wao wawe wanufaika, kwa sababu utakutia mzee kama yeye ni mjane na hana kazi, kwa hiyo wewe ndo anayekutegemea, lakini atakapokuwa kwenye ile bima kwa upande wako, kwa hiyo masuala mazima ya afya itakuwa badala ya kutoa fedha mfukoni kwako itakuwa imeshakurahisishia. Anaenda hospitali na anatumia bima, gharama zile kwa kutoa pesa hii keshi inakuwa ishakuondokea.
Kwa ukweli tumepata elimu ambayo tulikuwa hatuijui. Mwanzo tulikuwa tukisema kwamba hii ni bima ya afya kama tulivyozoea ile NHIF na huku imekuja ZHIF. Kumbe huu ni mfuko ni uchangiaji wa huduma ya afya, tofauti na huduma na bima ya afya. Uchangiaji wa huduma ya afya, kwamba unapochangia mchangiaji una contribute afya. Inawezekana wewe ukapata bima ya afya ile ukapata kadi ya bima ya afya, aidha ukaitumia au usitumie, ukamchangia mwingine. Lakini kwa kweli bado tuna masikitiko mengi. Uchangiaji, tunaomba uchangiaji uwe flat rate. Uchangiaji uwe flat rate, yani kwa sote tuwe tunachangia kimoja. Kwa sababu kama ni mimi hivi ninachangia bima ya afya lakini bado sijaitumia. Kwa maana hiyo tunaomba iwe flat rate. Kama ni 7%, siwe sote wafanya kazi ni 7%.
Mkutano huo uliofanyika katika moja ya maeneo ya Wizara ya Elimu Mazizini Zanzibar ulishuhudia vuta ni kuvute ya washiriki kutaka ufafanuzi wa kina, jambo linaloonyesha wanachama kuelewa umuhimu wa huduma hiyo. Kitengo cha mfuko wa huduma bora za afya Zanzibar kimekuwa kikizunguka katika taasisi za serikali kutoa elimu hiyo ambayo ina miezi miwili tu toka kuanza kufanya kazi hapa Zanzibar.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.